Takriban watumishi 30,000 wamepokea ushauri nasaha tangu serikali ilipozindua mpango wa afya ya akili yapata miaka 3 iliyopita. Katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma, Masuala ya Jinsia, Mary Kimonye amesema serikali ilianzisha mpango huo kufuatia ongezeko la visa vya msongo wa mawazo na kujitoa uhai miongoni mwa watumishi wa umma. Kimonye amesema kuwa hivi karibuni serikali itazindua mpango kuhusu kwa jina la sera maadili kazini kuwezesha watumishi wa umma kuhimili changamoto za kikazi.
Afya ya akili imekuwa changamoto kubwa miongoni mwa wafanyikazi wa umma. Kwa hivyo ipo haja ya kuboresha huduma za ushauri nasaha.
Both their quality of life and their capability to perform, and therefore their productivity, and in effect, national productivity. And this is why we cannot afford to put off the issues of mental health in the public service any longer.
Wafanyikazi hao pia watapata ushauri nasaha kwa wafanyikazi wenzao ambao huenda wanakabiliwa na msumbuko wa kiakili au ambao huenda wanakabiliwa na kiwewe ili kutambua iwapo wanahitaji matibabu maalum.
Dignity at work policy, because I am very passionate that people should be dignified as they do their work. They should be dignified emotionally. They should be dignified in the words that are used on them. They should be dignified in the actions that are directed at them.
Katibu katika Wizara ya Utumishi wa Umma ya Jinsia Mary Kimonye alisema mpango huo umewadia wakati unaofaa huku visa vya matatizo ya kiakili vikiendelea kuongezeka.
Depression creeps on us slowly. You may find somebody who was very talkative, they are all of a sudden very quiet. Yeah? Somebody who used to come to work on time, now they are not coming to work on time. Somebody who would put up their hand to answer a question, now they are withdrawn. And this is why we are training the mental health champions to be able to look at these changes in an individual. So you need to be very, very alert.
Kwa mujibu wa ripoti ya Shirika la Afya Duniani, Kenya imeorodheshwa ya 6 miongoni mwa taifa ya bara Afrika ambayo yana viwango vya juu zaidi ya visa vya msongo wa mawazo, ambapo visa milioni 1.9 vimenakiliwa. Ruth Wamboi, Kurunzi Mashinani.